Mwana HAS-BLLION, of course, kama ambavyo unaona video hii ambayo inamuonesha Krish akiwa maeneo ya kanisani. Leo ni moja kati ya siku ambazo anasherehekea komunio kama moja kati ya watoto ambao ameweza kujumuika na watoto wengine pia kuweza kuenjoy maisha yale ambayo Mwenyezi Mungu na mamake kipenzi kabisa ameamua kumtangulizia mtoto wake ili asije akapitwa na baadhi ya mambo ya kimungu. Of course, IreneUwoya ameweza kutumia siku hii ya leo kuweza kumpeleka mtoto wake kanisani, na kama ambavyo unaona pia Krish amepata nafasi ya kuweza kupita mbele, ameungana na wenzake. Wakati komunio ikiwa inaendelea kanisani, ameweza pia kucelebrate baadhi ya nyakati ambazo hazina budi pia kuwa enjoyed within, yani hatuna budi kuweza kuzisherehekea pale tunapokuwa tumepata fursa ya uhai. Lakini pia Mwana HAS-BLLION, kuna video ambayo mtaiona akiwa anafanya maandalizi pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba leo inakuwa ni moja kati ya siku za kucelebrate kwa ajili ya maisha yake. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kutazama vizuri namna ambavyo pia video nyingine inaonyesha namna ambavyo Krish anajiandaa akiwa kanisani kwa ajili ya kujumuika na wenzie, lakini pia anafurahia baadhi ya moment ambazo amepata kukutana nazo kwa siku hii ya leo, na kama ambavyo unaweza ukawa unaona we mwenyewe pia Mwana HAS-BLLION, kila jambo linaonekana vile ambavyo unaweza ukawa unaona. Leo ni moja kati ya siku ambayo tunaenda kutazama namna ambavyo atakuwa anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa. Leo it is a birthday party moment ambapo Krish atakuwa anajumuika na mamake kipenzi kwenye kile ambacho mamake ameweza kukiandaa maeneo ya Hekima Garden jijini Dar es Salaam. Kwa wale ambao hawafahamu kabisa, nje ya hii video ambayo unaitazama right now, ukipata nafasi ya kwenda kwenye akaunti Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram ambaye inamilikiwa na IreneUwoya, utaona ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akijivunia maisha ya mtoto wake kuanzia siku ya kwanza. Nakumbuka siku 4 zilizopita aliweza kutumia akaunti yake Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kushare baadhi ya moment ambazo yeye anaenjoy kuwa nazo na namna ambavyo anaenjoy mtoto wake kuona kwamba ana celebrate that day. Aliandika ujumbe ambao Mwana HAS-BLLION, labda nikukumbushe ama nikwambie wewe ambaye hukupata nafasi ya kuweza kufahamu. Aliandika hivi: simu ni nyingi kuhusu waandishi jamani, wanahabari wote mnakaribishwa, kitambulisho chako wewe itakuwa ndiyo kadi yako. Karibuni sana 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 sana. Ni ujumbe ambao aliuandika siku 4 zilizopita kama sehemu mojawapo ya kuweza kudokezea watu ya kwamba birthday lazima itafanyika. Kuna watu wengi ambao watahudhuria, na miongoni mwa watu ambao watahudhuria basi ni hao ambao yeye aliweza kuandika hapa kwenye caption ya kwanza kabisa ambayo alikuwa ameiandika. Lakini pia Mwana HAS-BLLION hakuweza kuishia pale, alitengeneza pia moja kati ya bango zito linaloonyesha kwamba leo, yani wakati huu unavyonisikia kutoka maeneo haya, tayari mambo yameshaanza kujipa. Ameandika hivi: First Holy Communion itakuwa ni hivyo, Krishis will be having this one. Akisema best performance will be from African Stars Band, yaani Twanga Pepeta, na ni moja kati ya vitu ambavyo aliweza kushare kutumia akaunti yake Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram. Mimi nilipata nafasi ya kuweza kuviona, nikasema sina budi kuweza kushare na Mwana HAS-BLLION, na aliweza pia kuandika ujumbe huu hapa kwenye akaunti yake Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram. Alisema hivi: morning, namshukuru Mungu kwa siku nyingine yenye baraka na amani. Hashtag ukiarikwa basi arikika. Ikawa ni moja kati ya message ambayo aliweza kuishare na sisi kwenye akaunti yake ya Instagram siku kadhaa zilizopita. Of course mimi nikaipata, ningesema sina budi kuweza kushare na Mwana HAS-BLLION. Kuna komenti za watu ambao unajua wewe huenda wote unafahamu. Miongoni mwa komenti za watu maarufu ambazo nimepata fursa kuweza kukutana nazo ni comment ambayo aliandika Aunty Ezekiel na comment pia ambayo alikuwa ameandika Wema Sepetu. Aunty Ezekiel aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: hongera sana my love, hongera sana my love. Lakini pia Wema Sepetu hakuweza kubaki nyuma, na aliweza kujoin pia na kuweza kuandika ujumbe mahususi kwa ajili ya IreneUwoya, na alichokiandika alisema hivi: congrats my love, eneo la tukio jamani, oh, I will be there. So ni moja kati ya message pia ambayo Wema Sepetu aliweza kuiandika. Na leo mara baada ya hii video kuweza kuachiwa, Wakati yupo maeneo ya kanisani, aliweza pia kuandika ujumbe mahususi kabisa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya mtoto wake kipenzi. Alichokiandika IreneUwoya, aliandika hivi: hii siku sitoisahau milele, ni siku yangu ya furaha, haijawahi kutokea. Hakika God is good. Asante Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho kimejitokeza. Na mara baada ya IreneUwoya kuweza kuandika ujumbe huo, waliweza kuja hapa watu maarufu mastaa mbalimbali kuja kuweza pia kuachia jumbe zao kwa kila ambacho kiliweza kujitokeza. Alikuja Wema Sepetu akaachia emoji 5, yani emoji zile ambazo zinaonyesha kabisa like yeah she's happy for this. Akaachia emoji pia 5 za kuweza kufurahia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini pia tulipata nafasi ya kuona kile ambacho Jokate Mwegelo alikuja akakiandika, akasema hivi: hongera sana Irene, akaweka emoji ya love na akamtagi at IreneUwoya. So ni moja kati ya message ambayo pia na uhakika kwa upande wa IreneUwoya lazima ilimfikia mwana HAS_BILLION. Lakini pia kuna posti nyingine ambayo aliweza kushare na sisi, akaisindikiza pia na ujumbe mahususi kwa ajili ya Krish wake. Alisema hivi: Krish wangu, akamaliza. Krish wangu, akamaliza. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo alikuwa na furaha kama alivyosema kwenye posti iliyopita ya kwamba miongoni mwa siku ambazo aliwahi kuwa na furaha, basi leo ni siku ambayo aliwahi kuwa na furaha. Gigy Money, Wema Sepetu na watu zaidi ya 300 walikuja kuachia pia maoni yao. Labda tu nikusomee maoni ambayo aliweza kuandika Gigy Money OG. Aliandika hivi: leo hakika kwetu itakuwa ni pambe my love. Leo hakika kwetu itakuwa ni pambe my love. Lakini pia kwa upande wa Wema Sepetu alikuja akasema da, raha sana, akaweka emoji za makopakopa kuonyesha kwamba anafurahishwa na moment ambayo anaipitia. So hii ni baadhi ya mifano ya comment ambazo zimejitokeza na kuweza pia kuachia maoni yao. Miongoni pia mwa post ambayo aliweza kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram ni post ambayo ilikuwa imeandikwa hivi: asante Mungu, sina cha kukulipa, uliponitoa nashindwa kabisa, siamini tumemaliza salama my love, thank you my love. Akawa pia amemtagi at Krish Ndiku 08. Kumbuka IreneUwoya anatumia jina la IreneUwoya 8 na mtoto wake pia anatumia jina la Krish Ndiku 8, na mpaka sasa hivi ni miongoni mwa watoto pia ambao wamepata airtime ya kuwa na wafuasi wengi, ambapo mpaka sasa hivi ana zaidi ya wafuasi wapatao 31,000. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukupa kila habari ambayo nitakuwa nimeipokea. Nikusisitize, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.